Pole sana. Najua nimechelewa kufungua leo, sina video, niko kwenye giza. Okay, so I'm in the dark. I don't have a video. I'm literally in the dark. I don't know if you can see me. So
Hapana, siwezi kukuona.
yes, I'm
Okay, inachekesha. Usijali kaka.
Yes, I'm in the dark.
Okay.
Niko kwenye giza.
Uko kwenye giza. Okay, in the dark.
Yes, yes.
Uko kwenye giza.
Yes.
No.
Umeme, so umeme umepotea, sijui kwa nini. So hii ni siku ya nne sasa. So kila wakati unapotea saa 11, sijui kwa nini, lakini baadhi ya nyumba, tuseme nyumba kama laini, tuseme like kwa hii laini ya kwetu, so baadhi ya nyumba zinapotea umeme kama saa 11 hivi, halafu umeme unarudi baadaye usiku. So sijui kwa nini lakini so nyumba zingine jirani ambazo ziko kwenye transformer tofauti wana umeme, lakini kwetu hamna umeme. Yes, sijui kwa nini. So labda kesho nikipata nafasi nitapiga simu kwa kampuni ya umeme nijue nini shida, lakini ni kama sijui wanafuata ratiba ama nini mbaya, lakini kwa sababu umeme unapotea kama saa 11 hivi, so ni kama ni kitu ambayo wameweka kwenye ratiba. Unajua kuna ile wanafanya rationing, lakini nilikuwa nafikiria hata kama wanafanya rationing inafaa ikue like ni nyumba za sehemu moja zote, si nyumba zingine zingine zinaachwa na umeme. So hiyo bado nina maswali ya kivyangu ambayo sina uhakika nayo. So anyways, umekuaje lakini? Umekuaje lakini? How have you been? Umekuaje lakini?
Okay. Okay, imekuwaje? Ndio, nimekuwa nzuri. Ndio, sasa natafuta kazini, natafuta kazi. Samahani, nafuta kazi kwa sababu sina fedha ya kutosha. Halafu napaswa kutafuta kazi mpya. Lakini kama mwalimu wa lugha naweza kujifunza labda, okay, bila shaka Kiingereza, Kihispania, labda Kiitaliano, Kireno. Ya, lakini hapa nchi yangu hali ya uchumi ni sijui kama kuelezea hiyo. Hapa hali ya uchumi, no, hali ya uchumi iko sahihi au hali ya kichumi?
Uchumi, uchumi.
Hali ya uchumi sio rahisi hata kabisa. Watu wana tatizo mengi kutafuta kazi mpya. On top of that, twaweza kufikiria artificial intelligence, automation, ndio uhimu wa unasemaje artificial kwa Kiswahili, Amwe?
Artificial. Oh my God. Sijui iko jina nimeitumia kwenye kampuni fulani. Artificial intelligence. Acha nitakwambia tu nikikumbuka. Although mara nyingi unapata hata Tanzania ama wapi tunatumia tu Kiingereza tunasema artificial intelligence. Unajua?
Oh.
Yes, so lakini iko jina la kutumia. Acha nitakumbuka, nitamuuliza rafiki yangu Lucy ataniambia. Yeye ndiye anajua hizi vitu ni za kwake. Yeye huwa anafanya kazi tuseme ya teknolojia. So yeye mara nyingi nikifika kwa maswali ya teknolojia ndiye namuuliza. Ni kitu ambacho labda unapata ni kitu ambacho anajua, lakini na mimi mwenyewe nasahau. Yes, I know the thing but nasahau sana. Yes.
Sawa, okay, usijali. Jet, habari. Jet, uko hapo?
Nzuri Eduardo, habari yako?
Habari. Nzuri sana, asante, niko salama. Karibu. Hatujaongea kwa muda fulani. Ndio, hatujaongea kwa muda fulani. Umekuwaje is that how you ask, how have you been? Umekuwaje?
Yes, umekuwaje?
Umekuwaje? Ndio, Jet, umekuwaje? Okay, Amwel, nina, oh dear, subiri kidogo. Okay, nina wazo, I have an idea. Nina wazo moja, labda leo twaweza kujadili kuhusu vita vinaendelea nchini Ukraine. Ikiwa unakubali. Najua mada hii ngumu kujadili kwa sababu it involves politics, siasa na can be a controversial topic, lakini inatusaidia kuboresha msamiati na kuunda sentensi. Sawa?
Ndio. Inasaidia sana, najua ni ngumu, lakini naweza nasema ni ngumu, lakini kwa kweli ni kitu ambacho kitakusaidia kuboresha msamiati wako. Pia itakusaidia kujua mambo mengi. So kitu kama hicho. Yes.
Ndio. Labda, okay. Naweza, oh my God, I'm forgetting everything. Okay, naweza kuanza na labda naweza kutoa mtazamo wangu, my point of view, mtazamo wangu. Okay. Sipendi Urusi, no, sipendi Vladimir Putin kwa sababu ni yeye alianza vita dhidi nchini Ukraine. Vita, okay.
Okay. Nataka kusema wars are unfair, vita vyo haki, vita vyo haki. Kwa sababu watu wengi wanafariki dunia.
Ndio.
Pia na haki za kinadamu. Oh my God. Na wanakiuka haki za binadamu. Is that okay to say they violate human rights? Wanakiuka haki za binadamu?
Ndio, wanakiuka haki za kibinadamu ambazo zimepitishwa na Umoja wa Mataifa. So naweza nikasema mambo mengi ambayo yameenda mrama, like they have not gone according to your plan, kwa sababu ukiangalia pia Warusi, serikali ya Urusi walikuwa wanafikiria kuwa wakivamia, invade, wakivamia nchi ya Ukraine, walikuwa wanafikiria ile vita wangeshinda baada ya siku 2 ama wiki hivi, lakini walishtuka kuwa watu wa Ukraine wameweza kuwadhibiti, like, they were able to dhibiti, ni kama kusema aje, they were able to like protect, waliweza ku like defending and like resilience.
Control.
Yes, they were very resilient. Yes, kudhibiti, very resilient. Yes. Waliweza kupigana vita hata kama walikuwa na changamoto nyingi, hawakuwa na silaha za kutosha, walivamiwa, lakini wameweza kushikilia hii vita karibu mwaka mmoja. So najua watu wa Ukraine wanaumia, lakini kwa mfano kuna ripoti ambayo nilikuwa naangalia, hata ukiangalia hata watu wengi wa Urusi ambao hawako kwenye serikali, unapata wanasema hili ni jambo ambalo linawakasirisha sana, kwa sababu serikali hichi kitendo ambacho wanafanya na kukiuka tuseme like haki za kibinadamu, kuua watu, kulipua huku, bombing, lipua sehemu tofauti, ni jambo ambalo haliwafurahishi. Alafu wanasema kuwa hata huu wakati
Oh. Tumepoteza Amwel. Labda amepoteza umeme. Ah, okay. Amwel amerudi. Amwel, umerudi?
Samahani, samahani, samahani kidogo, connection yangu imepotea, so imepotea kidogo, samahani. Yes, nimerudi. Ndio, sijui mbona inapotea, lakini yes. Yeah. So nilikuwa nasema, lakini watu kutoka hata kutoka Urusi, unapata watu wengi hawafurahii jambo ambalo serikali yao inafanya, kwa sababu serikali wakiangalia mambo ambayo inafanya kulipua watu, haswa wakati walianza kulipua majengo ya watu, si majengo ya serikali, majengo ambayo watu wanaishi, residential houses or residential building, majengo ya watu walianza kulipua. Hapo ndio walipoteza ile, naweza sema, support kutoka kwa watu. So pia tukiangalia vile vita vinaendelea, na nimesikia Russia hivi karibuni wanafanya uchaguzi, na pia watu wengi pia hata huyu Rais Putin akiangalia hesabu zake Ana support kubwa kutoka kwa watu kwa sababu pia kuna uchaguzi, so anajaribu kwa vyovyote vile kujaribu kufanya mambo yake, lakini pia hata wale wanajeshi wake, the soldiers, unapata wanajeshi pia wamefariki, tuseme idadi kubwa, like a very big number wamefariki, na wengine kupata majeraha. So wanakusudia kuwa they estimate that wamepoteza wanajeshi kama zaidi ya 300,000 wamefariki kabisa, they are dead. So like around 300,000, 300,000, juu ya hiyo, zaidi ya. Halafu wengine karibu laki zingine tatu wameumia, lakini upande wa Ukraine wamepoteza wanajeshi kama 100,000 hivi, unajua. So pia ukiangalia wanajeshi wenyewe wamechoshwa ni hii, na wanajeshi kuna ambao wanaona hivi vita ni vita ambavyo havina haki, havina chochote. So pia Putin akiangalia mahali yupo, amepoteza support ya wananchi wengi, like many of the citizen. Pia amepoteza support ya wanajeshi wengine, watu wengi, cause unapata vile watu wameweza kufariki, ameambia wanaume ambao wana umri wa kufanya vita, like people who are of military age or like this, waende kwenye skuli wafundishwe, wafanywe wanajeshi, wafundishwe kidogo ile, wafanyiwe mafundisho kidogo kama wiki kadhaa, waende kwenye vita. So hii jambo pia imeghadhabisha watu wengi sana, pia ni jambo ambalo hawafurahii hata kidogo. So unapata pia naweza sema as much as vita vinaendelea kule, unapata pia Russia kidogo inashindwa. Najua watu wengi hivi vita waliacha kuvifuatilizia, so they stopped like following like the whole story, but hii jambo ambalo unapata kila siku Ukraine wanapigana hatua kwa hatua, wanawatoa kwenye sehemu zao, umenielewa? So of course wamepoteza vitu vingi, wamepoteza mali nyingi kwenye nchi, watu wamepotea, wamekuwa wakimbizi like the refugees, wameingia nchi zingine. So wamepoteza karibu asilimia, Ukraine wamepoteza karibu asilimia 40. Yes.
Bila shaka. Pole, nina swali.
Yes.
Walishtuka inamaanisha gani? Inamaanisha nini walishtuka?
Walishtuka, naweza sema they were surprised. Walishtuka.
Ah, walishtuka. Okay, sawa, asante. Walishtuka, sawa.
Yes, they were surprised.
Walishtuka, walishtuka. Okay, asante. Ndio, bila shaka mada ya vita ni ngumu sana kujadili kwa sababu kuna watu wengi wanakubali na Putin na kwa upande mwingine kuna watu wengi wanakubali Zelensky, lakini ndio, kwa bahati mbaya watu wengi wamefariki dunia.
Ndio.
Vita sio haki, wars are not fair. Vita sio haki. Wars are not fair. Lakini sisi hatuwezi, okay, hatuwezi. Sisi hatuwezi kuokoa dunia. We can't save the world.
Ndio.
Kuokoa dunia. Kuokoa dunia.
Na Amwel,
Yeah.
nina swali. Okay, mada gani unapenda kuongea? Okay, what topic do you like to talk about? How would you say that? Like, mada gani unapenda kuongea?
Like unauliza what topics do I like talking about, ama which topic would I like to talk about?
Yes, ndio. Ndio. But I don't know.
Like there are two statements. What topics do I like talking about, or what topic would I like to talk about?
No, what topics do you like to talk about? That's what I'm trying to say. So I imagine that would be mada gani unapenda kuongea, but I know, how would you say? I don't know. I'm not sure how to construct that sentence.
Habitual, unatumia habitual. Because if it's like something that I usually like, unatumia habitual, unasema mada gani wewe hupenda kuongea?
Wewe.
Hupenda, habitual, who, which, Yes, wewe hupenda.
Hupenda.
Yes, hupenda. Like habitually. What do I like talking about?
Gotcha. Okay. Okay.
Yes.
It makes sense. Okay.
Mada gani wewe hupenda kuongea? Yes.
Kuongea. Okay, let me write.
Yes.
Mada gani wewe hupenda kuongea?
Yes. What topics do you like talking about?
Sawa.
Yes.
Yeah. God, I always make a mistake. Oh my God. This computer always changes the
Lakini naweza nikasema Hey, lakini Jeda amenyamaza sana.
Sorry. Ndio,
Nimerudi.
Ndio. Mada gani wewe hupenda kuongea?
Sorry. Samahani, nilikuwa najaribu kubadili mashine.
Umenyamaza sana.
Unanisikia?
Okay.
Unanisikia?
Sawa.
Ah?
So tulikuwa najaribu kuongea, yes. Tulikuwa najaribu kuongea kuhusu vita vya Urusi na Ukraine kidogo. Ndio tumejaribu kuongea hapa kwa muda fulani. Yes, for some time.
Ni sawa. Endelea.
Ndio.
Ningependa kujua mtazamo wako kuhusu vita kwa jumla, au kwa mfano sasa kuna mapigano makali yanayoendelea nchini Sudan. Mapigano makali, like heavy fights, mapigano makali or heavy confrontations yanayoendelea nchini Sudan, na kwa sababu watu wengi wameondoka, have left, wameondoka nchi hiyo kwa sababu wanaogopa kuuawa. They are afraid of being killed. Wanaogopa kuuawa. Najua, okay, this is hard to explain Swahili. History, okay, history is cyclical. And I mean, like history repeats itself sometimes. Sijui kama
Yes. Unasema hiyo ni habitual, bado unasema historia huwa inajirudia. Ama historia inajirudia. When you say like history, Usually repeats itself, you say huwa inajirudia. Yani historia huwa inajirudia. It means like the history usually repeats itself. Lakini pia unaweza sema the history is repeating itself, unaweza sema historia inajirudia. Yes, it is repeating itself. Yes. Yes.
Sawa, okay, ndio. Ndio. Ndio, hali ya nchini Sudan, hali ya uchumi sio rahisi hata kabisa. Watu wengi, sorry, I don't know how to say that. Many people suffer from starvation. Many people don't have any food to eat. Watu wengi hawana kitu chochote kula. Okay, wakimbizi, asante. Refugees. Refugees, wakimbizi. Ndio. Wakimbizi. Sio rahisi kuelezea mambo magumu kwa lugha tofauti. Ndio, mara nyingi ninapata matatizo mengi kuelezea mambo mengi au mambo tofauti. Okay, labda wanafunzi wa Kiswahili wanaweza kusoma kwenye intaneti, sawa, kuboresha msamiati wao. Kwa mfano, mara mengine napenda, nafurahia kusoma mada kuhusu dunia, wanyama au mada ya kisasa, modern topics, mada ya kisasa. Napenda pia kutumia tovuti ya Mashariki ya Yehova. Lakini tu kusoma taarifa kuhusu mambo tofauti, kwa mfano historia, kwa mfano mada ya kisiasa, mada kuhusu binadamu, kusoma kuhusu mada kuhusu matineja. You say that teenagers, matijala. Oh, au kuhusu, okay, dini, historia, haki za binadamu, ndio, tovuti. Aha.
It's okay, endelea tu.
Ndio. Sijui, labda Amuel, labda unaweza kutoa mtazamo wako kuhusu kusoma kwa Kiswahili. Ndio. Unapenda kusoma kwa lugha tofauti? Amon,
Ndio, nakusikia. So
ndio, nina swali. Unapenda kusoma kwa lugha tofauti? Sijui kwa Kifaransa, Kihispania, kwa Kinyarwanda.
naweza ni Yes, naweza nikasema mara nyingi kwa sababu yes, naweza nikasema mara nyingi kwa sababu masomo yangu ambayo nafanya unapata tuseme habari nyingi ambazo nataka, a lot of information iko kwenye Kiingereza tayari, so nasoma kwa Kiingereza tuseme asilimia 80, so like 80% iko kwenye Kiingereza, lakini haswa nikipata nafasi kama sana sana tuseme hadithi vile ama kitu ambacho kiliandikwa na lugha nyingine alafu labda kikatafsiriwa kwa Kiingereza, mara nyingi unapata napenda kukisoma kwa hiyo lugha kama Kihispania kwa mfano, kama hii hadithi ya Puss in Boots niliisoma kwa Kihispania kwanza. Baada ya kuisoma kwa Kihispania, ndio baadaye nikakuja kuisoma kwa Kiingereza. Umenielewa? Ndio niweze kuelewa maneno kadhaa ambayo sikuelewa. So pia kuna hadithi zingine nimejaribu kuzisoma, sikumbuki inaitwaje. Kuna hadithi tumesoma na tulikuwa na book club mwaka uliopita. Nimesoma sana hadithi na pia wakati mwingine hata nikipita kwenye tuseme kama kwenye mtandao wa kijamii, so in the social media, mara nyingi unapata kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye unajua, unapata kuna watu ambao marafiki zangu tayari wako Ufaransa, wengine wako Ujerumani, wengine wako China, wengine wako Amerika Kusini. Of course, wa Amerika Kusini nitawaelewa kwa sababu Kihispania naelewa kidogo. Wenye wako Ufaransa nitaelewa kidogo, so nasoma at least ile ujumbe, lakini mara nyingi unapata kuna ile unaweza pata mtu ameandika, kwa mfano kama niko na rafiki zangu toka Korea Kusini wanaandika kwa Kikorea, mara nyingi sielewi Kikorea. Kuna yale maneno ambayo ukiangalia vile umeyaona kwa muda mrefu, kama kusema asante, habari, kusema kitu fulani, unaangalia hivi unaona ah, hii najua, umenielewa? So unaelewa hiyo, lakini ile context ama tuseme the logic ama context ambayo hiyo kitu imewekwa, unapata like inakaa tofauti kidogo, so inabidi nimefinya ile kidude cha kutafsiri pale, like the translation button. So unafinya pale unatafsiri, lakini naweza penda sana kusoma habari nyingi kabisa kwa lugha tofauti tofauti, kwa sababu wakati mwingine unapata hata ikitafsiriwa ile habari unapata inapoteza maana yake. Unajua, inaweza tafsiriwa, sijakataa, lakini ile maana ambayo mwandishi alikusudia, okay, the intended meaning by the writer of that information, maana ambayo ilikusudiwa by the writer of that information, kusudiwa. So kusudi, it's like intended. So like the intended information, habari ambayo ilikusudiwa na mwandishi wa hiyo habari, unapata inapotezwa, it's lost, unajua. So naweza nikasema hivyo. So Ningependa sana kusoma habari nyingi, lakini kwa sasa naweza sema nasoma sana of course, kama si Kiingereza nasoma Kihispania na Kifaransa kidogo vile nikipata hizi habari, lakini habari zingine zote au other information ama vitabu ama nini, mara nyingi huwa natafuta ambayo imetafsiriwa kwa Kiingereza. Yes, nitasema hivyo.
Sawa, nzuri sana. Ndio,
Ndio. Okay.
Nimetumia tovuti moja inaitwa Bloom Library. Kuna vitabu vingi kwenye lugha nyingine, lugha tofauti, kwa mfano Kiswahili, ndio. Labda baadaye nitashirika kiungo kwa wote. Ndio. Ndio, sawa.
Okay, so Eduardo, Jed, so kama mnavyojua huu mkutano tufanyi kwa muda mrefu sana. Saa hii sina umeme hapa, so saa hii angalau tumekuwa hapa dakika 40 hivi, mtaniruhusu, samahani sana. So nitaweza kumaliza huu mkutano. So kama mna kitu chochote cha kusema, if you have anything else you can say. Alafu tutaonana tu sijui Alhamisi ama wiki ijayo. Yes.
No, hapana, kila kitu kiko sawa. Sina swali.
Ndio, Eduardo.
Okay.
Tutaonana.
Okay.
Nitasema asanteni sana kwa kuja. So nitasema Eduardo, kuwa na mchana mwema, alafu Jed, kuwa na jioni njema.
Okay, asante sana.
Na wewe
Kuweni na jioni njema.
Alright.
Kwaherini.
Kwaherini pia.
Shukrani. Kwaherini.